Dakika 20. Kwa hivyo fungua Biblia yako na tunaenda moja kwa moja katika maandiko. Tunaandika vitabu kama kawaida, alafu tunaanza kuvisoma. Kitabu cha kwanza tunaandika kitabu cha Zaburi. Andika Zaburi 96 mstari wa 7 hadi 10. Waraka wa Yohana wa kwanza 2:12 hadi 17. Alafu tunamaliza na ya leo ya kawaida tu ya leo ya hii mwezi, Luka 2 mstari 1 tu wa 40. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri, Baba, utakuwa pamoja nami. Utashukisha hekima na ujasiri kwa watu wako kwa ajili ya kupokea neno. Nguvu za giza, mapepo kupinga neno la Mungu, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Zaburi 96 kuanzia mstari mdogo wa 7 hadi 10. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Wanasema kwamba tupatie Mungu nguvu na utukufu. Yaani tunapotoa ushuhuda tutoe na nguvu na furaha. Tunapoimba, tunapoomba, tunaomba na nguvu. Kwa hivyo tunapofanya kitu na nguvu, tunamupa Mungu utukufu.
Leteni sadaka mkaziingie nyua zake, mabwani mwa Bwana kwa uzuri wa utukufu utakatifu.
Mungu ametulinda mwaka mzima, ametuongoza hadi siku ya leo. Tunafunga Jumapili mpaka Jumapili ijao. Tutakuja hapa Jumapili ambayo itaitwa Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2022, lakini ya 21 tunafunga leo. Sasa anasema tumletee yale ambayo tulikuwa tunafikiria, shukrani, kumwambia asante, sadaka zake, mavuno, kila kitu ambacho tutajisikia anatupa nafasi ya kumpatia siku ya leo, ili tufunge mwaka kama tumemalizana, hatuna deni. Tunataka tuanze kufanya mambo mapya ya mwaka huu. Tunafunga. Haleluya.
Amen.
Tunaifunga leo ili ikae, maana tumemalizana nayo. Tukiruka na mambo ya mwaka uliopita, tunaenda kuteseka bure, kwa sababu pengine ilikuwa mazito, na tukienda nayo itaanza kutuumiza. Wacha tuwachane nayo leo na tuende kwa mambo mapya, ili tuanze maisha mapya na mwaka mpya, matendo mapya, mavazi mapya, kila kitu itakuwa mpya. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Tetemekeni mbele zake nchi yote, semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki.
Tuwe watu wa kufanya mambo tukitetemeka. Tusiwe na kiburi, tusiwe na majivuno. Wakati unafanya kitu chochote, kifikiria kwanza. Bwana asifiwe sana. Wazee, mfikirie kwanza kabla hujaoa bibi ya pili. Wamama, fikiria kwanza kabla hujawacha watoto wako. Bwana asifiwe sana. Youth, fikiria sana kabla hujaingia kwa mambo fulani. Yaani tufikirie kwanza kabla hatujafanya jambo. Tusifanye kwa sababu tumeona mtu akifanya ama tumesikia. Wacha tufanye kama tumefikiria na kuomba kwa ajili ya hiyo jambo na kutafuta ushauri kwa hilo jambo na kuomba kila wakati kwa hilo jambo, ili tufanye mambo ambayo itafurahisha Mungu na kumupa utukufu.
Naam, ulimwengu umedhibitika usitikisike, utahukumu watu kwa adili.
Bwana asifiwe sana. Ulimwengu umeshasimamishwa imara na Mungu wa majeshi. Hakuna dunia, hakuna pepo litatingiza dunia. Ingawaje korona imetingiza, imetingiza kabisa, mpaka tumeteseka miaka 2, imetutingiza kabisa. Lakini Mungu anasema ya kwamba hatukuanguka, hatukushindwa. Alisimama na wewe, alisimama na nchi yetu ya Kenya, alisimama na makanisa yetu, alisimama na president wetu, alisimama na viongozi Enda mwambie tutoke kotini, sisi ni Wakristo, tumalize hii maneno. Maana tunaanza mambo mapya. Bwana asifiwe. Samehe mwenzako na Mungu akusamehe. Samehe mwenzako, Mungu akutendee mema. Wacha kuweka vikwazo vikwazo ndani ya moyo. Maana Biblia imesema sasa dunia haitatingika mpaka wewe utingike. Mungu atakushika mkono. Endelea na kitabu kingine.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 kuanzia 12 hadi 17. Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Bwana asifiwe sana. Kila siku unakumbuka mambo ya jana, unakumbuka mambo ya mwaka uliopita, unakumbuka mambo ya 2017, unakumbuka mambo vile jana sijui nini. Biblia inasema hiyo mambo Mungu ametusamea. Mungu amesamea ndugu yako. Mungu amesamea mume wako, maana aliomba msamaha. Mungu amesamea bibi yako, maana aliomba msamaha. Mungu alisamea watoto wako. Mungu alisamea kanisa. Mungu alisamea nchi yetu. Sasa msamaha imetosha. Wakati Mungu ametusamea, tusikumbushane. Kama mtu alikukosea, wacha kukumbuka kila wakati. Mungu atamkumbusha mwenyewe atubu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaonaga tu shida. Anaanza kuona shida mpaka mwenyewe anafanya nini? Anaanza kukumbuka, hapana, ni vile nilifanya jambo fulani. Na anaenda mwenyewe tu kwa fulani, anamwambia naomba unisamehe, nilikukosea nisamehe, na Mungu anakusamea pia. Bwana asifiwe sana. Yote ambayo tumetenda, kitu ambacho kinaweza kutusaidia kufungua roho yako. Fungua roho yako mwaka huu. Ambia Bwana, nataka kuruka mwaka. Wewe ni Mungu wa ajabu. Yaani umeniona tu mimi niruke mwaka, niingie ile mwaka ingine, niingie nitoke kwa hii mateso nilikuwamo. Wakati utaambia Mungu hivyo, Mungu anaenda kutendea mambo ambayo hujawahi ona. Bwana asifiwe.
Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmejua yeye tangu mwanzo.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nyinyi akina baba, Biblia Mungu anawaandikia ya kwamba mlijua kutoka mwanzo wewe ni baba. Mwaka huu tunaenda kumaliza. Weka school fees ya watoto. Bwana asifiwe sana. Weka pesa kulima shamba, mwaka umeanza. Haleluya. Weka school fees ya kupeleka watoto shuleni, waje kuharibu pesa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waje mpango wa kando, jenga boma lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba Bwana alikuweka wewe kuwa mzee ambao utasimama imara katika kanisa, utasimama imara kwa boma lako. Endelea.
Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmeshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmejua Baba.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tumeandikiwa wazee, tumeandikiwa vijana, tumeandikiwa watoto, tumeandikiwa wamama ya kwamba tusimame msingi imara, tusitikisike, tusifadhaike, tusihangaike. Kwa nyumba yetu tulikuwa tunapigana tena, wanapika ugali tunakula sahani moja. Hii kanisa tutakaa hivyo, hata tukosana hapa kanisani, tutarudi kuombea msamaha na kurudi kushiriki neno moja na kuomba kanisa moja. Maana hata ukitolewa ukienda utaenda wapi? Wewe umezaliwa hapa, simama imara, endelea kuomba msamaha na ukae nyumbani. Watu wanasema kwamba neno moja nataka nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Sio kuhangaika katika imani. Kaa katika nyumba ya Bwana, kaa katika maombi na Mungu naye atakusaidia. Wewe unapokea utukufu wako hapa.
Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye tangu mwanzo.
Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba wakina baba mmeandikiwa sababu ulijua tu wewe ni baba na ukaanza kuwa na familia. Linda familia yako vizuri. Unajua hata kuna wamama wajawahi jua nguo inanunuliwa, wajawahi ona nguo ya mzee. Kaa kama mzee, letea mama kanguo, hata kama ni shilingi 1000 atafurahia tu. Bwana asifiwe sana. Na ujua kwamba school fees bado unawaja kwa akaunti. Haleluya. Haleluya. Unajua leo hakuna washiriki. Si unaona hakuna. Wameenda wapi? Bwana asifiwe sana. Tena Jumapili mwaka ikianza watakuwa tu kwa rafiki, kwa mjomba, kwa nani kwenda kukopa nini? School fees. Na ulisomea huyu mtoto kutoka class 1. Huko unajua ataenda form 1. Bwana asifiwe. Kwa sababu uliharibu mambo yako ukakosa kuwa na msimamo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa mahali kama mtu Zako za baadaye. Unajua dada, watu ni kushuka nywele, kununua nguo mpya, kiatu mpya. Mimi nimevaa hii mzee kwani hii ni mzee kabisa. Haijanifunika. Nguo mpya nyweleni na mtoto anataka kwenda shule. Nguo ya 2000 imetosha kupeleka mtoto wapi? Shule. Lakini uliona nguo mpya kuliko mtoto wako. Bwana asifiwe. Ukaona karanga nyama, watu wasikie unakula nyama na ile umepata kidogo, wekea mtoto. Weka akaunti yako kidogo ikusaidie. Hata kama jirani na watoto wanakusaidia, pia wewe ujisaidie mwenyewe. Wale watu wanapenda kula mkimaliza na wapatia akili kuanzia leo. Jifunze kuweka. Haleluya.
Amen.
Jifunze kufanya nini? Haleluya. Endelea.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Unaona anasema vijana, mmekaa kwa makanisa mmejikunja. Mnaimba kama wenye hata sijui mkaaje. Biblia inasema mkuu vijana wa nguvu. Ukisimama kuimba imba na nguvu. Ukipewa kuhimiza himiza na nguvu. Ukiambiwa kuruka ruka na nguvu. Ukiambiwa kuhubiri hubiri. Haleluya. Ona anasema wewe bado uko na nguvu. Haleluya. Utafika miaka kama hii yangu, hata wakikwambia kimbia utakimbia kama mtu mwenye sijui aje. Lakini saa hizi unaweza kimbia. Basi wakati uko na nguvu, fanyia Mungu kazi. Wakati uko na nguvu, jipange sawa sawa. Wakati uko na akili mzuri, fikiria vizuri. Maana akili itafika mahali haitakuwa mzuri, itakuwa imechoka.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Bwana asifiwe sana. Msipende dunia. Mtu ambaye anapenda dunia, Baba hakuna ndani yake. Dunia ni nini? Dunia ni raha, ulevi, usharati, mambo ya kiburi, majivuno. Mtu ambaye anapenda dunia hapendi Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ukipenda Mungu utakuwa kijana mzuri, unametameta, unafurahisha, kijana wa nguvu, uko na amani kila wakati, unajisikia uko sawa sawa, sababu umeokoka na umekaa katika utakatifu. Lakini kijana mdogo umezeeka, hata huwezi nyoa ndevu, umezeeka, umechafuka kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya mambo ya dunia, kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Sasa na wazee wafanye nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vijana tumepewa hapa chako, uende nyumbani uendelee kusoma hiyo neno. Hebu soma hapo.
Maana kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi na uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Ukiwa na tamaa ya mwili ya mambo ya dunia hii, Mungu hatakuwa ndani yako. Kwa hivyo tamaa ya dunia isije ikakuchanganya ikakuharibu. Endelea kujikontrol mwenyewe na kujirekebisha polepole, ili uhakikishe umeshinda tamaa ya dunia na tamaa ya mwili, uweze kumtukuza Bwana. Enda kitabu cha Luka.
Luka Mtakatifu 2 mstari wa 40. Yule mtoto akakaa akaangaza nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumerudi kwa lengo la mwezi huu. Yesu Kristo alipozaliwa, akalelewa, akakuwa mkubwa na nguvu na ujasiri, akaanza kutembea akifundisha kanisani, akihubiria watu, akiponya watu. Alikuwa mtoto ambaye alijitunza, hakujichanganya kwa uchafu. Alikaa kanisani, alikaa na watumishi wa Bwana katika kufundisha, katika kuomba, na akapata neema. Nataka hata wewe upate neema kwa sababu ya kujirekebisha, kwa sababu ya kutembea katika njia ya utakatifu, kwa sababu ya kuheshimu wazazi wako, kwa sababu ya kuheshimu kanisa lako, kwa sababu ya kuheshimu mwalimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo tutakuwa watu ambao tutabarikiwa. Kama Yesu Kristo alivyozaliwa, alilelewa katika utakatifu na akakuwa mtakatifu. Wapendwa, tusiende kanisani peke yetu. Mwaka ujao shika mtoto mkono, kuja naye kanisani. Patia mtoto wako sadaka, patia yeye bahasha ya shukurani. Kila kitu ambacho kinafanya mfunze wewe mwenyewe, ili mtoto wako akae katika msingi ambayo inafaa na inapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tusimame. Wanataka wasimame kidete. Kuna wakati watahitaji msaada, lakini wenyewe wanaweza kusaidia kidogo, na wako kwa wameanza hiyo kujiekea. Yaani uweki chochote huko tu, kuja. Kama hujaanza kuweka chochote kwa maisha yako, kuja. Kile unaweza kifunia, kuja mbele. Hiyo na hatari, hatari kwa usalama. Siku hizi kuna maakaunti ambayo Hiyo na hatari kwa usalama. Na uanze kuambia Mungu asante kwa hiyo ufunuo, maana kuanzia leo nikitoka hapa mwaka ujao naenda kufungua hazina yangu na ninaanza kuweka, na sitakuwa nachukua, nataka itanisaidia wakati nitataka kusomesha, wakati nitazeeka, wakati nitataka kununua gari, nitaenda pale nichukue na ninunue gari na nitakuwa nimefaulu. Ambia Bwana, naanza kuwekeza kuanzia leo, sitakaa vile nimekaa, nimekaa mbaya. Ambia Bwana, ambia Bwana, nimeteseka ya kutosha, ninapokula namaliza, nikipata yote natumia namaliza. Ambia Bwana wa majeshi, oh Baba nipatie hiyo ufunuo, Baba nipatie hekima, Baba nipatie hekima, Baba nipatie hekima, Baba nipatie hekima, Mungu wangu. Oh, asante Mungu wa majeshi. Baba unaweza, hata unaweza weka kwa ng'ombe, unaweza weka kwa shamba, unaweza weka popote ambapo Bwana atakuelekeza. Utaanza kuambia Bwana, ambia Bwana wa majeshi, oh asante Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu wa ajabu. Baba unaweza, unatenda makuu. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante kwa ushindi wako Baba. Wewe ni Mungu wa rehema Jehova. Baba tunakuomba neema yako. Baba tunaomba neema yako Baba. Hawapendwa wanahitaji neema. Baba wapee hekima na ujasiri. Wapatie hekima kuanzia leo. Asante Bwana wa majeshi. Oh, haleluya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tunakuja mbele yako. Tunamshukuru kwa sababu ya wapendwa. Jehova wamepata hii ufunuo ya kwamba kuanzia leo watakuwa na akiba ambayo wataiwekeza kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Baba, wafungulie mapato, fungua njia zao, fungua baraka zao, fungua biashara yao. Asante kwa sababu unafungua. Tunakataa damu ya ukoo, watu ambao wakufaulu, watu ambao wakufunguliwa, watu ambao wakuinuliwa, damu ya ukoo, watu walitembea uchi, watu walikosa maji. Katika jina la Yesu, shetani toka, damu ya ukoo toka, maskini toka, laana toka, uchawi toka, pepo toka, toka. Asante Mungu wetu kwa sababu kuanzia leo wataleta ushuhuda mwisho wa mwaka wa 2022 wakisema kwamba wamenunua hii, wamenunua hii, wakisema wamejenga maploti. Ushuhuda utakuwa mahali hapa wa ajabu. Asante kwa sababu umetenda. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu awabariki na watendee mema. Kama hujaokoka na ungependa kuokoka, kuja. Sadaka. Kama hujaokoka na ungependa kuokoka, kuja.